Karibu Tuzo Online.
Filamu inawezwa kuchezwa kwenye theater, hili lazima mlielewe. Huwezi kuchukua filamu ukaipeleka kwenye ukumbi wa sinema bila kukidhi mahitaji ya sinema, na huu ni utaratibu ambao ni sheria kabisa. Quality ambayo imetengenezwa, lakini hili linaenda kuwaonyesha wanayanga kwamba wakati mwingine ukiona kuna mambo yanalegalega njiani, funga mdomo, sapoti timu yako. Unajua kuna wakati mtu anatokeaga tu viongozi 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 viongozi, lakini this time around wanachama wanaenda kuona nao viongozi wanapitiaga changamoto gani kwenye kuiendesha hii timu. Sio kitu rahisi. Mimi nimekuwa kwenye hii timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo documentary hii ni kitu ambacho sasa kinaenda kufungua fikra mpira Afrika, kwa sababu kwenye Afrika sisi ndio tunaanza. Ulaya ndio utaratibu wao. Leo ukitaka kuona mafanikio ya Manchester United mwaka 1990 unaenda tu unapata dokumentari yao, unaona walifanyeje, ilikuwaje, walipitia yepi, walipitia yepi. Kwa hiyo huu ni wakati wetu sasa wanayanga kuona muendelezo wa ukuaji wa klabu yetu. Hii klabu yetu haijadumaa. Watu wengine wanaweza kuona hili ni jambo, hili sio jambo dogo. Nitafutie klabu inayofanya mambo kama haya Afrika. Klabu yetu ya Yanga sasa hivi kwenye bara la Afrika ina ukubwa wa aina yake, na ukubwa huu haujaisha. Wenzetu ukubwa wao umekomea kwenye roborobo, sisi ukubwa wetu una ukuaji wake, consistency yetu inaonekana. Sasa hii ni njia mojawapo ya kuionyesha Afrika kwamba klabu ya Yanga inakuwa. Hata ukiangalia namna wachezaji wanaosajiliwa, ukiwahoji ni ule ukubwa wa klabu yetu unawavuta kwamba klabu hii iko namna hii, iko namna hii. Tunataka baada ya miaka 50 mtu asije kusema wakati klabu nyingine imepata mafanikio, mtu asije kusema sisi ndio wa kwanza. Watakuweko wana Yanga wengine ambao watasema hapana, klabu ya Yanga ilicheza fainali. Na ukitaka kuyaona hayo, sisi hatuandikiani vimemo, bonyeza hapo, ingia hapo, utakuta kila kitu kipo. Kwa hiyo utaona sio tu Yanga likiwa uwanjani, ilianzeje kusajili, ilimsajili nani, ikaweje mazoezi yao, maandalizi ya msimu, walipoingia kwenye msimu. Kwa hiyo sasa mwana Yanga, naomba nitoe rai hii kwa wana Yanga wote nchi nzima, tujitahidi sasa kuona hii dokumentari yetu ambayo itakuwa inapatikana kwenye chombo maalum ambacho nafikiri mkurugenzi pia atakielezea vizuri, lakini naamini itakuwa kwenye Azam Max, naamini. Na kila mwana Yanga sasa atatakiwa, si vitu tena vya bulebule hivi, kizuri lazima kigharamiwe. Unaona hii documentary sio tu imerekodiwa na kamera vya kawaida na imeandaliwa kwa gharama nyingi. Kwa hiyo ninaamini kupitia Azam TV wana app yao inaitwa Azam Max. Hawa ndio watakuwa wanaonyesha hii documentary yetu. Kila mwana Yanga, hii ni lazima, sio ombi. Unataka kujua klabu yako ilipita wapi, lakini sio mwana Yanga tu, mtu yoyote anayependa mpira anatakiwa kujifunza hapo. Sio mtu tu, klabu zote Tanzania itatakiwa sasa, mtalazimika kama hauna Azam Max uwe nayo kwenye simu, kwa sababu vinginevyo utazidi kuwa wa matopeni. Kama unataka kukua, wewe ni klabu ya mpira, uwe Ndanda, uwe Kolo, uwe nani, lazima hata Azam wenyewe, make nao wana timu yao, nao hawajafika kwenye ubora na viwango ambavyo Yanga Afrika tuko navyo. Lakini sisi kufanya kazi na wao haina maana wasijifunze kwetu. Sisi ni wakubwa, sio wakongwe. Kuna tofauti ya ukongwe na ukubwa. Yanga Afrika ni klabu kubwa. Kwa hiyo kila klabu Tanzania na Afrika Mashariki wanatakiwa sasa kuhakikisha wanaiona dokumentari hii. Siku ya Jumatatu tutaizindua dokumentari yetu pale Dar Free Market. Na kumekuwa na kawaida sana mtu wetu ni sio wewe kuwa mwana Yanga lazima uje pale. Utakuja kwa mwaliko maalum ambao mkurugenzi atauelezea ni namna gani watu watakuja pale, kwa sababu hatuwezi wote kutosha pale. Tuko wana Yanga zaidi ya milioni 30 nchi hii, hatuwezi kutosha pale. Ule ukumbi hauzidi watu 600, hatuwezi kutosha wote pale. Mtaalikwa, lakini watu wengine wakati shughuli zinaendelea pale, shughuli itakuwa iko live, na kama hauna hiyo app ambayo ndio klabu yetu itakuwa inairusha hii documentary, hakikisha una sasa hivi unaipata ukienda tu kwenye hizi simu zote, Azam Max wapo humo, una download, vitu vinaendelea kama kawaida.
Kulia hatua moja mbele,
Kuonyesha watu wengine namna gani klabu kubwa inafanya vitu vyake. Na hiyo ndio sababu, kwa sababu tumegusa kwenye documentary hiyo, ni tasnia ambayo iko na wataalamu wa kudili na hayo mambo, na ndio maana leo mnaona tuko na baadhi ya masinia katika tasnia ya filamu Tanzania ambao kwa namna moja au nyingine michango yao, maoni yao, miongozo yao ili isaidie Young Africans kwenda kutengeneza dokumentari hii ya kihistoria ambayo vizazi na vizazi vitakuja kuikumbuka. Jumatatu inshallah pale Dar Free Market tutakwenda kuizindua dokumentari hii. Ni shughuli ambayo wanachama, mashabiki, wadau wa klabu ya Young Africans wataalikwa, haina kiingilio. Ni shughuli ambayo wadau, mashabiki, wanachama wa Young Africans wataalikwa kwa uwakilishi wao. Na ndio maana tunaye hapa leo mkurugenzi wa wanachama atuambia pia yeye ni mfumo gani ambao unatumika kualika wakilishi wa wanachama kuja kwenye uzinduzi huu. Kama kuna vitu ambavyo unatakiwa uifuatilie kwa makini na vitakufundisha namna klabu ya mpira inavyoendeshwa, ni hii documentary ya Young Africans. Msimu huo una mambo mengi sana ndugu zanguni. Msimu haupo na furaha tu. Hata timu ikiwa inashinda, hapa kuna somo linatolewa, timu inashindaje hizo mechi. Kuna elimu kubwa tutaipata kama mashabiki, kuelewa zile insight stories za ndani, kuelewa maandalizi ya mechi ya ndani yanapokwenda, hao wachezaji wana react wakati mwingine timu inaposhinda poteza mchezo, hao uongozi unapitia nyakati ngumu, mambo yanapokuwa magumu kwenye kuendesha timu. Taarifa zote hizo zipo kwenye documentary yetu ambayo inakwenda kuelezea mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kuwakaribisha sana ndugu zangu waandishi wa habari siku ya Jumatatu pale kwenye kumbi za cinema Dar Free Market kwenda kuishuhudia documentary ya kihistoria ya Young Africans ya msimu 2022 2023. Sasa nisizungumze sana documentary wakati wataalamu wapo hapa. Natoa fursa hapa kwa ndugu yangu Steve Nyerere na Jimmy Mafufu kuzungumza kile ambacho wamekiona kwenye documentary hiyo wao kama wataalamu. Alafu mwisho tamkaribisha mkurugenzi wa matawi na wanachama ndugu yangu Haji Mfikirwa kuja kutupa utaratibu, lakini amesema pia ana jambo anataka kulifanya hapa kwenye idara yake ya wanachama na mashabiki. Karibu sana ndugu yangu Steve Nyerere.